Tuko na mratibu wa sherehe kubwa ambayo inafanyika Mlimani City tarehe 28. Bara hii sio ya kukosa. Dr. Kumbuka, habari.
Safi kwema.
Kwani wewe unakuwa ni mratibu wa sherehe kubwa kubwa tu?
Hasa kwa sababu mimi si mtu mkubwa. Unafikiri kwa mtu mdogo sio unaona paka tajiri JSM kidada iko hapa. Kadada iko hapa. Jambo sio dogo, jambo kubwa hili.
Bara mimi cha kwanza swali langu bwana halijajibiwa vizuri, nataka ulijibu wewe kwa sababu unalifahamu sana. Kwa nini umeamua kufanyia Mlimani City wakati kuna sehemu nyingine tunaweza tukaenda Buza, mambo yakawa fresh, tunaweza tukaenda wapi Temeke huko? Kwa nini Mlimani City?
Cha kwanza kukipandisha hadhi Kibao Kata. Nadhani hata dadangu kidada atakuwa shahidi. Watu wengi wameweza kufanya Kibao Kata Uswahilini kwenye baa chafu chafu huko, lakini mtu mwingine anakaa Masaki, anakaa Mikocheni, Mbweni, anashindwa kuhudhuria, anaonekana kama vitu vya nini vya Kiswahili. Lakini sio, kumbe haiko hivyo. Kibao Kata kama burudani, kama unavyoenda kwenye bendi ya taarabu, bendi ya dance, unaona vizuri kama unavyokwenda zako, au labda umeenda zako bichi, unaenda kula bupepo, unakula bendi. Kwa hiyo tunataka tukipe hadhi Kibao Kata kwamba mtu akisikia Kibao Kata Mlimani City ajue kwamba yuko safe kuanzia security, kuanzia appearance, unaona vizuri eh? Lakini pia unavyojua Mlimani City haiongopi. Mlimani ukisikia Kibao Kata Mlimani haiongopi, kwamba kinapandisha hadhi. Wewe ujiulizi kuna nani ashaye kufanya Kibao Kata Mlimani City?
Mimi ndo nasikia.
Nani mwenyewe kafanya ununio huko? Kwenye gedere.
Lakini wewe ndo ulikuwa MC.
Ndio kwenye gedere kule. Sisi tunaenda Mlimani City.
Mimi ningekuwa natoa tuzo, Dr. Kumbuka ningempa tuzo ya UMC bora ya kwenye mashuhuri. Au sio? Naona hapa pia kuna mtunzaji bora wa mwaka 2024 na nini. Wewe kwa nini hujawahi kupokea tuzo yote Dr.?
Sasa tuzo ya namna gani? Mimi na tuzo nyingi, ila sema mwezi kuziona.
Watu wanapewa tuzo hadharani.
Mimi na tuzo nyingi, mimi na tuzo nyingi sana kulingana na mambo yangu ninayofanya. Mimi nina tuzo za kupitia foundation yangu, nina tuzo ya kuwa kipenzi cha wanawake East Africa. Sawa, nimepokea Burundi. Unaona?
Kwa nini uwe kipenzi cha wanawake staff?
Kwa sababu sinapendwa. Si unajua mimi tamu yao.
Wewe unahisi kwa nini wanakupenda?
Wananipenda tamu yao, asali yao, wananielewa. Kuna namna ambapo nawasemea vitu ambavyo wao wenyewe binafsi hawezi kuviongea.
Okay.
Kuna watu wapo kwenye ndoa lakini wanashindwa kuhudhuria kwenye kibao kata kwa sababu waume zao wanahofia kwamba mke wangu aende kwenye kibao kata, mambo gani haya? Lakini tunaona kuna matajiri ambao nao wanafanya kibao kata hawaja.
Sasa hilo swala naomba ajibu, alijibu kidada. Kidada ile jibu vizuri kwa sababu yeye ni mwanamke maji ya kwanza na ana mume. Unaona vizuri, lakini pia mume wake amemruhusu kwenda kwenye kibao kata. Sasa hapa kwa nini aende waambie wanaume ambao wameoziwa na wanawake zao wasiende kwenye kibao kata kisa ndoa? Yeye mbona karuhusiwa?
Mimi nadhani inategemea namna gani mnaishi na maelewano, sababu kuna mwingine hata msikitini anakatazwa kwenda wala kanisani. Kwa hiyo ni maelewano tu.
Okay. Dr. Kumbuka pia hongera. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wameanzisha misemo mingi sana mjini.
Na wanaitumia watu hawajanilipa.
Hawajawahi kulipwa, sijawahi kuona pia unalalamika sehemu yoyote.
Sio misemo mingi, asilimia misemo yote. Sawa.
Mwanamke maji ya kwanza ni mwanamke wa aina gani? Mimi nataka niifahamu.
Mwanamke maji ya kwanza kama unavyomuona dadangu kidada. Cha kwanza mwanamke maji ya kwanza unatakiwa una akili timamu, usiwe za mwamwa. Unaweza ukawa mwanamke huwezi kuwa maji ya kwanza kama una akili. Cha pili uwe na mipango, yani uwe na kitu cha kufanya, utoke nyumbani asubuhi urudi nini jioni. Mwanamke maji ya kwanza huwezi kumkuta anakakatwa anazagazagaa kama vile tambala la deki. Lazima awe na mipango, lazima awe na location, awe na position kwamba huyu mtu utampata sehemu gani, muda gani na muda gani. Huyo mwanamke maji ya kwanza. Lakini cha pili, unaona vizuri, awe mwepesi kujua matumizi. Unaweza kuwa na hela, hela yako ukawa unafuga majini tu, unaona vizuri. Hela yako hata ndugu usisaidie hela zako kwa huko, hata mwenyewe uli vizuri. Unashindia marage ya kombati kama vile umeambiwa matatizo ya macho. Kwa sababu inatakiwa upate mtu ambaye anajua kuspend, kutumia hela yako sababu anatafuta. Ndio mwanamke maji ya kwanza. Unamuona huyu? Mwanamke ambaye anamiliki biashara zake mjini, ndio maana tukampa jina GSM.
Okay.
Kidada GSM. Ukiachana na Osiris kakwambia akapata tuzo ya mtunzaji bora, lakini huyu ndo amemfanya yule awe leo mtunzaji bora. Yule alitunzwa na huyu gari.
Pesa yako kubwa kutunza kwenye sherehe, Dr. Kumbuka wewe kama wewe ilikuwa ni bei gani?
Milioni 18.
Huyu aliyepata tuzo alitunza milioni 17.
Milioni 17 na iPhone na maana milioni 20.
Wewe milioni 18 mbona hatukuona hata kwenye kinyang'anyiro?
Sasa hivi tunakwambia, sasa inategemea uone umeingia kwenye catalog ipi. Mimi sija kwenye catalog ya matunzano. Mimi nikikupa nimekupa dadangu, nikienda kumpelekea nimempelekea dadangu. Sija kuingia kwenye upinzani.
Ulimtunza nani?
Wengi nimewatunza. Wengi.
Kwenye sherehe mama ni mtunza bei gani?
Ya nani?
Ya ndugu yangu.
Huyo sherehe nimemtunza sana. Nimemtunza. Bwana harusi alipo mwembamba, kavaa kanzu nyembamba. Unaona vizuri. Lakini cha ajabu paka leo ndoa haijajibu.
Dr. Kumbuka tumalizie. Au una kitu?
Dr. Kumbuka, nataka nikurudishe kwenye kibao kata cha Nandy. Tunasikia wewe ndo ulitoa signal ya Whozu aje pale baada ya kuwepo Wema Sepetu, kwa sababu Wema Sepetu tunasikia hataki kabisa kumuona Whozu, lakini wewe ulitoa go ahead aje ili kidogo wayamalize. Hebu tuhadisie hiyo story Dr. Kumbuka.
Kiukweli kabisa ukimzungumzia Wema sasa hivi unamzungumzia mwanamke maji ya kwanza. Wema sasa hivi hana njaa. Wema hana oma oma. Na ndio maana uliona kwa anabandika dola tupu. Alikuwa hana oma oma.
Sikia na gari jamani.
Wema ana gari mpya milioni 120.
Kumbuka utasutwa.
Aria new model. Inaitwaje sio ile Aria nini sio new model, lakini achana hizi Anaconda kila mtu anayo kama vile IST. Ile ambao ukizikuta basi siku 6 5 anayo Wema. Unaona vizuri eh? Wema nyumba yake imeshakwisha ununio. Nakupa hii. Unaona vizuri eh? Na Wema juzi tu ametoka South Africa. Alikuwa anajisikia kichwa kinamuuma. Kichwa kinamuuma akasema akalale South Africa huku labda wanga wengi usiku wanambeba watashindwa kufanya nini? Kulala usingizi. Kaenda kulala South Africa. Sasa utamzungumzaje? Whozu wewe mimi Whozu binafsi wale Whozu hata mimi kama ile shot nimepiga kweli tu.
Dr. Kumbuka malizie hivi. Zamani tulikuona kwenye industry ya sanaa ya muziki. Ulifanya vizuri sana. Ulishawahi kuwamzungumzia Harmonize, ushawahi kuwazungumzia marafiki zako wa karibu sana vizuri, wanathamini mchango wako.
Mastaa wote.
Sasa hivi industry imepoa, hatuna watu kama wewe. Watu ambao walikuwepo kwenye industry kama Baba Levo sasa hivi ni wabunge.
Mbunge mheshimiwa hawezi tena kwa hivyo.
Sasa hivi kina Mwijaku ni ma-influencers wakubwa. Ndoa pia zinasumbua.
Yule atasumbuka sana, mdomo kama vile kalela chips atasumbuka sana.
Hujawahi kuacha hata kumwombea msamaha kwa sababu rafiki.
Sina cha kumwombea msamaha, awe hadi sikaza huko huko. Mtu kazoea. Kwanza ili sio una moyo. Wewe mtu anataka kufuta yake kupaka mguu ni shida, mguu na kucha yake imekaa hivi kama kucha ya kuku jogoo yule. Unaona vizuri? Wewe hivyo hivyo kazi ya Harris. Huyu paka anyoke. Mnyoshe kisawa sawa shemeji yangu mnyoshe. Mimi najua sitaki kuachana. Ila tu amempumzisha hivi kwa muda. Si unaona sasa dada domo limepoa. Unaliona linaongea?
Unanikumbuka, unajua vitu vingi sana. Chanzo cha ugomvi wao na wewe ulivyosikia kwa watu, kwa sababu wewe sio mwanafamilia.
Yule muuni. Mwijaku muuni ana adabu. Yule kwenye maisha yetu mvumilie sana mwanamke ambaye anakuvumilia kwenye madhaifu yako. Na hawa wanawake wana moyo jamani, siku tuamue waseme wafunguke moyoni, tutakimbizana huu mji. Wanawake wana moyo, tuwape maua yao. Wana moyo sana, tuvumilia sana. Wewe unafikiri kuishi na mwanaume kama Kumbuka kama Mwijaku? Si unataka moyo?
Lakini wewe Alice ni rafiki yako, unaweza kuwasiliana naye pia ukaweka.
Shemeji yangu ananipenda na tunapendana sana shemeji yangu, ana shida. Ana shida. Mama Chui ana shida.
Mimi nafikiri kwa kumalizia, unahisi wasanii wafanye nini kwa Gen Z sasa hivi ili wawapokee kama zamani? Aidha watoe kazi nzuri.
Hali imekuwa mbaya.
Hali imekuwa mbaya kweli na tusifichane. Lakini mimi naamini waache uoga. Waache uoga. Naomba ili jambo litoa, waache uoga, wafanye kazi. Kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Ukishaanza kuwa mdhaifu, na maana unajiogopa, wewe hujiamini unachokifanya. Mimi naamini hamna mkamilifu. Kukosea sote tutafanya nini? Tunakosea. Lakini pia kwa namna moja au nyingine kila mtu ana maono yake ya kuishi anavyotaka yeye mwenyewe. Kwa hiyo lakini kikubwa zaidi mimi naomba wasanii wakubwa waje kama walihisi kama kuna sehemu ambao watu wamewakwaza, unaona vizuri eh? Binadamu kumwambia neno samani neno dogo sana ambalo linakupa thamani kwenda maisha yako mengine. Sawa. Sasa shida moja ni kiburi. Lakini hali ngumu. Si unaona Christmas hii nani ana show?
Nikitaka Dr. Kumbuka aje kwenye kusherehesha kwenye sherehe yangu niandae bei gani?
Milioni 3,500,000.
Usiwatishe sasa.
Milioni 3,500,000. Hiyo ni mimi na sound.
Hapo unakuja na sound yako kila kitu.
Mimi na sound yangu Ya, ukitaka mimi nije na mates, unaona nije na crew yangu ya production unalipa milioni 9.
Uko vizuri. Pungue.
Haishuki wala ifanye nini. Ukitaka mchumba wako mzazi akuchekeshe na watoto wako.